Nikukaribishe, naitwa Apostle Johannes John na leo nina darasa zuri. Darasa la leo linasema hivi kwamba muundo sahihi wa makusudi yako na mbinu kuu tano za kuweza kutimiza uwezo wako duniani zinajikita kwenye haya mambo sita. Kuna mambo sita hapa ambayo ni mbinu za kukusaidia kutimiza uwezo wako, lakini pia ndo muundo sahihi wa makusudi yako hapa duniani. Huwa tunapenda au huwa napenda kuwafundisha kanuni hii watu, nawaambia hivi kwamba ulicho kujumlisha ulivyo, hapo jibu lake ni kwa nini uko hivyo. Kwamba ulicho kujumlisha ulivyo utapata kwa nini uko hivyo. Nikiwa na maana gani? Kwa Kiingereza tunasema hivi kwamba what you are plus how you are brings why you are. What plus how it brings why. Kwa hiyo makusudi yako ya hapa duniani ni matokeo ya kile ulicho na vile ulivyo. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni sita ambazo zitaweza kukusaidia kupiga hatua, zitakusaidia kuunda muundo sahihi, zitakusaidia kusudi lako kuanza kutimia, zitakusaidia kuja kuwa nyota na mtu atakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima ujue kwamba vitu vyote vina rasilimali na ubora sawa kama chanzo au kama muumba. Kumbuka Mungu alipotuumba hakutupa upendeleo. Hicho kitu lazima tujue. Alimuumba mtu mume na mtu mke kwa pumzi na kwa uhai wake, akampa mtu kila mtu uwezo wake. Kwa hiyo sasa, kwa uwezo ule ambao haukupendelewa, unapoona watu wengine wamefanikiwa, ukawa na chuki, ukawa na wivu, jua wewe mwenyewe ndo hautaki kutimiza lile kusudi kubwa. Na asilimia kubwa kinachotuathiri ni tabia zetu, maamuzi yetu, mazingira yetu, choice zetu. Watu ambao unaona wameamua kuwa watu wakuu waliamua kutoka eneo lao la kujidai, yani comfort zone. Nataka nikuulize wewe, kwa nini unabaki eneo la kujidai? Kwa nini bado umeshikilia tabia ambazo hazikufanikishi? Kwa nini leo hutaki kubadilika na kuacha mambo au kuwaepuka watu ambao wanakuona hufai, wanakudhalilisha na hawakufanyi upige hatua? Ndio maana lazima ujifunze kwamba mafanikio ni uchaguzi wa marafiki sahihi, kitu sahihi cha kufanya, mazingira sahihi, maamuzi sahihi, akili sahihi, lakini hisia sahihi, lakini pia kuweza kucontrol mwili wako uendane na roho yako ambaye ni roho wa Mungu, anachosema na alichopanga uwe hapa duniani. Mungu alipokuumba alikupa thamani. Ndio maana Mwanzo sura ya kwanza 26-28 alikuumba kwa mfano wake, akakufanya uwe juu usiwe chini, akakubarika, akakwambia ukatawale. Lakini leo kwa nini wewe ni mtawaliwa? Kwa nini wewe ni mtumwa? Kwa nini wewe ni mfanyakazi? Kwa nini wewe hutaki kujiajiri? Ni kwa nini hiyo? Kwa nini leo? Anza kuitafutia majawabu. Na kupa uhakika, watu unaoona leo wana makampuni ni watu kama wewe. Watu leo unaoona ni watumishi wakubwa ni watu kama wewe. Leo unaowaona ni viongozi wakubwa hapa duniani ni watu kama wewe. Kwa nini wewe ujione mdogo sana? Unaowaona leo ni ma life coach wakubwa sana duniani ni watu kama wewe. Watu unaoona leo wameandika vitabu vingi duniani ni watu kama wewe. Kwa nini wewe unajiona mnyonge, rafiki yangu, na wakati uwezo uliopewa na mtu yoyote aliyefanikiwa ni sawa, isipokuwa issue ni maamuzi. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba unaweza kuzidiwa. Lakini pia lazima ujue kwamba kila kitu maishani mwako kiliumbwa na uwezo. Kila kitu kwenye maisha yako kiliumbwa na uwezo. Wewe hapo ulipo, mwili wako una uwezo, masikio yako yana uwezo, jicho lako lina uwezo, pua yako ina uwezo, akili yako ina uwezo. Lakini ukibadilisha tu mindset, utabadilisha maisha yako. Ukibadilisha tu hisia, utabadilisha maisha yako. Ukibadilisha tu maamuzi, utabadilisha maisha yako. Ukibadilisha tu mazingira. Ndio maana Ibrahim akaambiwa, toka kwenye nchi ile uliyo ya baba yako, nenda kwenye nchi ile niliyokuambia, huko nitakufanya taifa kubwa. Hemu angalia, Daudi aliamua kutoka kwenye nyumba ya mama yao, baba yake, akaamua kwenda kupigana, akaenda kwenye uwanja wa vita. Kumbuka, Daniel alitoka kwenye nchi yake akaenda sehemu nyingine. Yusufu unayemuona amefanikiwa. Ulizia watu ambao wamefanikiwa. Watu wengi leo tunataka tubaki kwenye nyumba za baba zetu, tunahitaji tubaki vijijini kwetu, tunahitaji tubaki kwenye mazingira tuliyozoea, kwenye kazi tuliyoizoea na watu tuliowazoea, marafiki tuliowazoea, hata kama hawaongezi ubora. Ndio maana nakuwa nakwambia kwamba kitu chochote kisichoongeza ubora kukuelekeza kwenye kusudi kubwa hapa duniani, kile kitu lazima ukivuke, kwa sababu mwanadamu hapa duniani ana madaraja. Kuna daraja la primary, kuna daraja la sekondari, kuna daraja la chuo, kuna daraja la mtaani. Lazima unapobadilika, badilisha na marafiki, badilisha na mazingira, badilisha na maono, badilisha na mitazamo, badilisha na kusudi. Kumbuka unaelekea kwenye kupotea na kufa. Sasa unapokaribia kufa alafu hujatimiza lile lengo kubwa ambalo umeumbika kutimiza, ndugu yangu, kitakuwepo kilio na kusaga meno, kwa sababu utakuwa na mengi ya kujibu. Lakini kitu cha nne, lazima ujue kwamba uwezo wako ni mkubwa zaidi ya ulivyo sasa hivi. Watu wengi tunapojiona tumekataliwa, watu wengi tunapojiona tuna biashara ndogo, watu wengi tunapojiona sisi ni wahubiri wadogo, au sisi ni malife coach wadogo, au sisi ni mainjinia wadogo, au sisi ni wahasibu wadogo, au sisi ni wakulima wadogo, huwa tunajidetermine kwamba sisi uwezo wetu ndo huo. Ndio maana tunashindwa, tunachoka, tunakata tamaa, tunashindwa kuzidi kujinoa uwezo wetu, tunashindwa kuzidi kupiga hatua, tunashindwa kuzidi kujiona kwamba na sisi tunaweza kuwa watu wakuu. Leo nataka nipachike akili mpya, nipachike hekima mpya, nipachike nguvu mpya, nipachike uwezo mpya ndani yako kwamba wewe si mtu wa kawaida na unaweza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Unaweza kumpendeza Mungu. Umeishi kwenye maisha ya dhambi muda mrefu, umeishi maisha ya kuendekeza starehe kwa muda mrefu, umeishi kwenye maisha ambayo kila wakati unajionea, unajiona wewe huwezi. Muda mwingine unakuwa unatamani kufanya kitu kikubwa, lakini unachoka, unakata tamaa, unagairisha, unasema hivi itakuwaje? Lakini kumbuka wazo lilipokuja la ukuu, Mungu alikuwa ameshalithibitisha. Leo ukigundua hicho, utaliingilia uanze kufanya kazi. Watu walioferi sana ndo wamefanikiwa sana. Kuferi sio kwamba ni kushindwa kufanikiwa, ila ni kushindwa kujaribu. Leo ukizidi kujaribu, hata kama uferi vipi, hujaferi, utafanikiwa tu. Mimi nataka nikwambie, niliferi sana, nimeferi sana, nimejaribu sana, hata kufundisha hivi nilijaribu sana, nikaferi, nikajiona sifai, lakini sikukubali, nikazidi kupiga hatua. Na wewe leo usipokubali, mimi nakumbuka kipindi kile nikasema sitokufa kama kivuli hapa duniani. Baba yangu aliponiambia kwamba pesa ya kunisomesha ipo ya kwenda chuo, mimi sikukata tamaa, ikabidi nianze kufanya biashara nikiwa chuo. Nikaanza kujituma, nikafanya umachinga, nikauza popcorn, nikazunguka, kauza matunda, nikauza daftari, nikauza kitu chochote. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha kubali kufanya kitu chochote kidogo, as long as una maono makubwa. Yale maono makubwa usije ukayazika. Zidi kupiga hatua, kutafuta uwezo, kujinoa, kutafuta ujuzi, kusoma, kujifunza, na kupa uhakika inawezekana leo ukiamua. Lakini leo nataka pia nikukumbushe cha tano kwamba ni wewe pekee unaweza kujizuia au kujiruhusu kuwa mtu yeyote unayemtaka. Watu unaowaona hapa duniani, watu wanaweza wawe ni wachawi wa maisha yao au wabarikaji wa maisha yao. Unaweza kujibariki uwe nyota au unaweza kujiroga uwe mtu mdogo. Leo kile unachokijiwazia, unachokinena, unachokisema, unachokitenda, unachokiamua ndo hicho hicho utakachokuwa. Ndio maana Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi. Ulimi wako ukiutumia vizuri, ukijibariki utabarikiwa, ukijilaani utalaaniwa. Lakini sita na mwisho, jua kwamba una ubora unaoweza kuwa, kwamba ubora unaoweza kuwa upo unakusubiri. Uwezo upo unakusubiri, nguvu ipo inakusubiri, mamlaka yapo yanakusubiri. Mungu alishaweka Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu alishakuchagua kuwa nabii wa kimataifa. Mungu alishakufanya nyota na kufanya mtu mkuu. Mungu alishasema utakopesha mataifa, hutokopa. Mungu alishasema utakuwa juu, hutokuwa chini. Mungu alishasema utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Mungu alishasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kuna vitabu na ushauri, usiache kututafuta injili.